Naam, kama tulivyokuahidi tutazungumza kuhusu udhibiti wa huduma za nishati na maji, na kama tunavyojua jukumu hilo umekabidhiwa EWURA, mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Na kimsingi tumepata bahati ya kuzungumza ama ya kumwalika mkurugenzi mkuu ambaye kimsingi aliteuliwa hivi karibuni na yako mengi ambayo yanafanyika, lakini iko mipango mingi pia ambayo inafanyika na tutaifahamu pia EWURA kwa kina, kwa ukamilifu wake. Na huyu si mwingine ni Dr. James Andilile ambaye ni mkurugenzi mkuu wa EWURA. Tunaye katika studio zetu hapa Dar es Salaam. Karibu sana mkurugenzi, na hongera sana. Kimsingi ndio tunazungumza naye mara ya kwanza tangu ulipoteuliwa.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Kabla ya kuzungumza mengi zaidi, kwa sababu unajua tunavyozungumza nishati, mafuta, ni jambo ambalo linamgusa kila Mtanzania. Ndio maana hata bei za mafuta zilivyokuwa changamoto, ilibidi serikali iingilie kati. Tunavyozungumza maji ni uhai, ni kitu ambacho kinamgusa kila mtu. Kwa hiyo kimsingi ni sekta ambayo ama ni taasisi ambayo ni muhimu sana kwa Watanzania. Lakini kabla ya kuzungumza yote haya mnayofanya, hebu kwa muhtasari tu tuambie kuhusu EWURA na majukumu ambayo kimsingi mnayatekeleza.
Asante ndugu mtangazaji. Nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru kwa kutualika kuja mahali hapa. Kama ulivyosema, mambo ya nishati na maji tunaongelea maisha ya watu. Kwa sababu hata katika uumbaji nafikiri hata Mungu alivyoanza alianza akaumba maji, then kukawepo swala la mwanga ambayo ni ishara ya nishati.
Ndio nishati.
Kwa hiyo
Hiyo ni dhana ya kibiblia, dhana ya
tunapoongelea mambo ya nishati na maji tunaongelea maisha ya watu. Kama ulivyosema, EWURA kama mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji ilianzishwa kwa mujibu wa sheria namba 414 ya mwaka 2001, lakini ikaanza kutekeleza majukumu yake rasmi ya kiudhibiti mwaka 2006. Na tunaposema kwamba tunadhibiti mambo ya nishati na maji, nataka ieleweke kwamba kwenye nishati tunaongelea masuala ya mafuta ya petroli, tunaongelea masuala ya gesi, tunaongelea masuala ya umeme, lakini pia kwa upande wa maji tunaongelea masuala ya maji yenyewe na usafi wa mazingira.
Ndio.
Kwa hiyo ni taasisi ambayo kwa kiasi kikubwa ni muunganiko wa kama wizara mama mbili, Wizara ya Nishati na Wizara ya Maji.
Ya maji.
Sasa kabla sijaeleza majukumu ya EWURA, ningependa tuelewe dhana nzima ya udhibiti. Tunavyosema udhibiti tunaongelea matumizi ya sheria, kanuni na taratibu ambazo umejiwekea kwa ajili ya kurekebisha baadhi ya tabia za watoa huduma na watumiaji huduma ili kufikia malengo fulani ambayo serikali imejiwekea. Na tunapoongelea swala la udhibiti ni dhana pana ambayo inahusisha kuweka mizania sawia kati ya maslahi kinzani. Ninaposema maslahi kinzani, nataka kumaanisha kwamba tunaongelea pande kuu mbili ambazo ni watoa huduma ambao kwa kiasi kikubwa wana nguvu kwa sababu ndio kwa sababu ya nature hizi huduma kwamba zina ukiritimba, ambao wanataka wao kutengeneza faida kubwa, lakini wangetamani kutengeneza faida kubwa kwa ubora mdogo. Lakini tuna upande mwingine wa watumiaji ambao wangependa wapate huduma kwa ubora mkubwa lakini kwa bei ndogo.
Ambayo wanaweza kumudu.
Lakini pia kuna upande wa serikali kama mdau muhimu ambaye anaweka sera na sheria na ana malengo yake ili yaweze kufikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta tunapoongelea udhibiti ni kama mpiga kipenga wa mpira kwamba nakuwa katikati kama referee ili kuhakikisha kwamba there is a fair play kati ya wadau wote hao watatu.
Kama referee.
Kwa hiyo kimsingi kwa mujibu wa sheria ya EWURA, especially kifungu namba 7 Kimeainisha majukumu ya EWURA ni mengi kidogo.
Labda machache tu yale ya msingi.
Nitakutajia machache ya msingi ambayo ndio yanaifanya kazi ziweze kufanyika. Moja ni utoaji wa leseni, kwamba EWURA ndio ambayo imekasimiwa madaraka ya kutoa leseni mbalimbali zinazohusiana na utoaji huduma katika sekta ya nishati, katika sekta ya maji. Kwa hiyo mfano kama ni sekta ya maji, mamlaka zote unazosikia za maji zina leseni za EWURA ziweze kuwepo. Unapokuja kwenye nishati, EWURA, TANESCO wana leseni za EWURA ili waweze kufanya shughuli zao. Lakini pia kazi nyingine ambayo tunafanya ni kurekebisha bei. Sitaki kusema kupanga bei, lakini nasema kurekebisha bei ya huduma tunazozidhibiti kwa kuhakikisha kwamba hizo huduma zinazotolewa bei zake zinakuwa zinalingana na gharama halisi za utoaji huduma. Lakini pia ni katika hali ile kuwezesha kwamba hizi huduma ziweze kuwa endelevu, ni lazima mteja alipe gharama halisi ya utoaji huduma na yule mwekezaji apate faida kidogo na arejeshe gharama zake. Lakini kazi nyingine za msingi ni hizi swala la viwango na ubora, kwamba tuna wajibu wa kufuatilia viwango na ubora. Tunashirikiana na Shirika la Taifa ili la Viwango kuweka viwango, lakini sisi tunafuatilia kwamba tumekubaliana kwamba hii kitu kitatolewa katika ubora fulani. Kwa hiyo tunategemea kwamba yule mtoa huduma ambaye amemwahidi mtumiaji kwamba utalipa bei hii kwa viwango hivi, anazingatia hivyo.
Ndio.
Lakini pia kazi nyingine ambayo tunafanya ni pamoja na kufanya usuluhishi, kwamba kuna mazingira ambayo yanatokea, unaweza kukuta mtoa huduma na mlaji wanatofautiana. Kwa hiyo sheria imeipa EWURA wajibu huo wa kufanya usuluhishi.
Sawa sawa mkurugenzi.
Tuanzie kwa upande wa mafuta sasa, tuanzie hapa.
Kabisa.
Tupe picha hali halisi ya upatikanaji na utoshelevu wa mafuta katika nchi yetu kwa sasa ipoje?
Kwa sasa, naam.
Mpaka jana hali ya upatikanaji wa mafuta nchini iko vizuri, na niseme tu kwamba tuna mifumo madhubuti ya kuagiza mafuta nchini. Tuna wakala wetu wa uagizaji mafuta kwa pamoja ambaye ndio anaratibu uagizaji wa mafuta nchini kupitia mfumo wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja unaitwa Bulk Procurement System.
Bulk procurement.
Na nafikiri kama mtakuwa mnafuatilia nchi jirani hapa kumekuwepo na shida kidogo ya upatikanaji wa mafuta, lakini kutokana na mifumo yetu madhubuti ambayo tumeiweka na kupitia wizara yenye dhamana ya hii mambo ya nishati, hali ya upatikanaji wa mafuta iko vizuri.
Kwa mantikio kuna viashiria kwamba bei mtakazozitangaza itakuwa ni next, itakuwa ni wiki ijayo bila shaka.
Jumatano, kwani leo ni tarehe 30?
Kitu kama hicho. Bei zitakazotangazwa hivi karibuni tutarajie nini, mkurugenzi?
Sitaki nikuambie kwamba utarajie nini, na kwa
Tujue mapema tukaweke mafuta au tusubiri zitangazwe?
sababu
Kabisa.
tuko hewani,
Ili tujue tukajaze au
Tukaweke mafuta au tusubiri mtangaze?
tunafikiri mnaona trendi inavyoelekea duniani, mwenendo wa bei za mafuta duniani unatoa ishara fulani, lakini kwa sababu niko hapa sitaki nitangaze
Useme.
Sawa.
alafu watu wengine wakaanza kukimbilia vituoni au kwa hiyo yeah, lakini tuna matarajio kwamba hali itakuwa nzuri zaidi, itaendelea kuboreka kuliko tulivyo sasa.
Au wakabaki nyumbani. Sawa.
Kwa hiyo bei zitakazotoka zitakuwa bora zaidi kuliko za sasa.
Sawa. Sawa mkurugenzi. Sasa kimsingi nimeona na hata hapo umetaja majukumu. Mnapaswa kujua kila kituo na mnapaswa kuhakikisha kwamba kila kituo kweli wanauza mafuta kwa ubora na bei ambazo zinatakiwa. Sasa unajua petrol stations, vituo vya mafuta viko vingi nchi nzima. Huwa mnatumia mbinu gani kujua kwamba somewhere kule kijijini ama somewhere wapi huko hawauzi mafuta kwa bei ama kwa ubora ambao haukubaliki?
Labda niseme hivi kwamba swala la udhibiti wa ubora kwa sababu nimesema tunaongelea maisha ya watu.
Ndio.
Swala la udhibiti wa ubora katika maeneo mbalimbali nchini upo kwa maana kwamba mfano kama sasa hivi tuna karibu kanda zetu tano. Tuna kanda ya Ziwa ambapo tuna ofisi kule EWURA, tuna kanda ya Kaskazini tuna ofisi kule EWURA, tuna kanda ya Nyanda za Juu Kusini na tuna kanda ya Dar es Salaam. Na pia hivi karibuni tunaenda kuanzisha kanda ya Magharibi. Kwa hiyo kwenye hizi kila kanda tuna watu wetu ambao kazi yao wanaamka wanalala ni kufuatilia swala la ubora wa mafuta. Kwa hiyo wanatumia wanafanya sampling, wanasema leo tunatembelea eneo fulani, wanakagua. Na niseme tu kwamba watu wengi makini wanaogopa kufanya kuchafua mafuta kwa sababu adhabu zipo na wanafahamu kwamba adhabu inaweza ikaenda mpaka kufungiwa kituo cha mafuta.
Kwa hiyo kwa ufupi tuseme ofisi zenu ama huduma zenu zinafika mpaka huko.
Zinafika kila mahali, kila mahali.
Sasa kabla tujahama hapo kwenye mafuta, tuambie, kwa sababu muda wetu pia ni mdogo, inabidi tuzungumzie mafuta na nishati nyingine, maji na gesi.
Twende kwenye maji. Wanawake tunawashika maji jamani, tunataka maji.
Sasa hapo hapo kwenye mafuta kumekuwa na changamoto, sijui niseme ni changamoto ama hali inaonekana sasa hivi vituo vingi sana vya mafuta vinajengwa na vingine vinajengwa karibu na watu wanakoishi.
Kama Kinondoni pale ukienda kuna baadhi ya eneo unakuta
Sasa kabisa sijui hata mimi ninapokaa juzi wamejenga petrol station.
haya
Sasa sijui ili mnalitazamaje mkurugenzi?
Vituo ni kwa ajili ya watu kwa sababu umewahi kufikiria kwa mfano kituo kingekuwa kiko mbali sana na unapokaa. Na kwenye nchi za wenzetu ndio unaweza kukuta kwamba hata kituo cha mafuta unaweza kukuta kwamba hoteli juu, lakini kituo cha mafuta kiko chini, yani kwenye gorofa. Kwa hiyo swala la ukaribu lisikusumbue sana, lakini kitu cha msingi ni viwango vya usalama wa hivyo vituo kwamba vina usalama kiasi gani. Na niseme tu mchakato wa utoaji leseni kwa ajili ya kujenga kituo ni mrefu kidogo. Unaanzia Wizara ya Maji, Wizara ya Ardhi, wenzetu wa NEMC, wenzetu wa mambo ya faya huko, kwa mpaka inatufikia sisi kwa ajili ya kutoa leseni, kuna vyombo vingine vya serikali vimejiridhisha.
vinakuwa vimejiridhisha.
Kwa hiyo mnatuhakikisha kwamba usalama
Upo, tusiogope.
Usalama upo, lakini pia nikuhakikishie kwamba hivi vituo kuongezeka visikusumbue. Ina maana kuna biashara, biashara ipo na
Bodaboda zimeongezeka.
watumiaji wapo, bodaboda, bajaji, magari.
sawa.
Wewe nenda bandarini unakuta magari kila siku yamejaa.
Watu wanashusha magari. Sawa sawa.
Kwa vituo haviwezi vikabaki.
Haya, tuende kwenye maji sasa.
Ulisema gesi mtapika baadaye, kwanza tuangalie hili. Kwa kuwa ulizungumza kuhusu swala la bei, kumekuwa bado kuna malalamiko juu ya gharama za maji katika maeneo mbalimbali, hasa hasa huku mijini.
Yeah. Bili.
Nyie mnaona kwa sasa hivi gharama zilivyo zinaendana na uhalisia wa maisha, na kama mmeliangalia hili kwa jicho jingine, mna mpango gani?
Ni kushukuru kwa swali hilo. Tunapoongelea gharama za maji inategemeana ni upande gani. Ukiwauliza sasa hivi DAWASA atakwambia bei bwana, hizi bei ni ndogo mno kwa sababu tumeboresha huduma.
Ndio.
Kwa hiyo tumeboresha huduma, tumewekeza. Lakini ukija kwa upande wa mlaji atakwambia gharama ziko juu.
Nyie ndio mnatubalansia sasa mizani.
Kabisa.
Sasa sisi kazi yetu ni kuweka hiyo mizania sawa kati ya pande hizi mbili. Ninachoweza kusema kwamba hizo bei ambazo zipo za DAWASA nafikiri za muda mrefu kidogo, muda mrefu kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo mbali na kwamba wamefanya uwekezaji na mambo mengine, ishukuliwe tu kwamba uwekezaji huu mkubwa unafanywa na serikali. Lakini isingekuwa kwamba serikali inafanya uwekezaji, nafikiri gharama zisingekuwa hapo tunapoongelea, kwa sababu DAWASA mfano kwa Dar es Salaam wangetakiwa kuja kurejeshewa huo mtaji waliowekeza. Lakini nafikiri kwa sasa, kwa sababu serikali ndio inafanya miradi mikubwa sasa hivi kwenye sekta ya maji, ndio nakuta kwamba DAWASA Hawajapandisha bei, wamekaa kimya, lakini otherwise bei zingekuwa ziko katika mwelekeo wa kuongezeka zaidi ya hapa ilipo sasa hivi.
Zaidi ya Kwa watu endelee kuvumilia.
Sasa kuna wakati mwingine bwana, ukisema bana, wacha nibane matumizi ya kutumia maji, bei inakuja ile ile ambayo ulikuwa unatumia. Sasa sijui inakuwaje hapa, sijui Labda tutawatafuta pengine wenyewe DAWASA ama mamlaka hizi za maji watatuambia.
Huko nyuma. Inasoma vipi?
Mimi ninachoweza kukusaidia katika hilo, nafikiri kufahamu pattern za matumizi yako ni muhimu sana kama unavyosema. Kama unaona pattern ya matumizi yako inaongezeka, kwa sababu mara nyingi sasa tushindi nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba tuna control, lakini huwezi kujua matumizi, ufanisi wa pale nyumbani. Mfano unarudi nyumbani unasema unataka kuosha gari, mtu anachomeka mpira kule anamwagilia gari, Anaimwagilia badala ya kuiosha.
Anaimwagilia badala ya kuiosha.
Lakini mfano angechukua maji angeweka Kwenye ndoo, anapofuta na kitambaa unapaka povu, maji yangekuwa singekuwa yanatiririka pale chini.
Kwenye ndoo.
Kwa hiyo lakini kama umeobserve trend yako ukaona kwamba una mashaka nayo, unawajulisha mamlaka ya DAWASA kwamba bwana, naona trend hii haiko sawa.
Sawa.
Na ukiona hawarespond, ndio tulipokuwa tunaongelea swala la jukumu letu la kufanya usuluhishi. Kwa hiyo ukiwaandikia ukiona hawarespond au hawachukui hatua zozote, then watujulisha kwamba jamani, hawa watu nimewajulisha kwamba kuna tatizo la maji hapa, sielewi bili, lakini they are not responding.
Na hapo hapo mkurugenzi, Embu wasaidie Watanzania namna ya kuwasiliana na mamlaka yenu.
Ndio. Moja, tuna hotline ambazo hizo namba zote ziko kwenye website yetu www.ewura.go.tz.
Ndio.
Kwa mtu akiingia tu kwenye mtandao, kwa sababu tuko kwenye dunia sasa hivi ya mtandao, wakiingia kwenye mtandao watakutana na taarifa zote zinazotuhusu na pia contact zote za maeneo yetu mbalimbali zikiwemo kanda, ambapo mtu kama ana hoja yoyote anaweza akaipeleka na ikafanywa kazi.
Mtandao. Sawa sawa.
Ulizungumzia upande wa gesi.
Tulisema tutaenda kwenye gesi sasa, nikasema nikuachie kwa sababu ndo unapika pika. Unaweza kuwa na maswali mazuri zaidi.
Wewe wawakilishe mabachela.
Niwakilishe mabachela. Sawa, hapo hapo kwenye gesi, kwanza namna ambavyo mnasimamia upatikanaji wa, kwa sababu kimsingi bado upatikanaji wa gesi ya asilia, hasa gesi ya kupikia ambayo ni salama, bado tunapambana kufikia huko, kwa sababu bado kuna kiasi kikubwa sana cha watu ambao wanatumia kuni na nishati ambazo si salama kwa ajili yao. Sasa wakati huu kwanza tuambie, mnahakikisha vipi swala la upatikanaji wa gesi kwa ajili ya kupikia gesi safi, lakini pili, hata bei zenyewe pia namna ambavyo mnazidhibiti.
Asante sana. Umeongelea gesi asilia afu na gesi ya kupikia. Nitaka nitoe ufafanuzi kidogo.
Sawa.
Tunavyoongelea swala la gesi asilia ni ile gesi yetu tunaotoa Mtwara na Lindi ambayo inakuja na bomba kutoka Mtwara na Lindi.
Sawa.
Hiyo ndio gesi ambayo kwa kiasi kikubwa sasa hivi inatumika viwandani, inatumika kuzalishia umeme. Sasa hivi kama 62% ya umeme wetu unatokana na gesi asilia. Lakini pia ni gesi hiyo ambayo inatumika kwenye magari. Ukisikia CNG, vituo vya kujazia magari, na ndio pia inatumika majumbani. Kuna maeneo hapa mfano Mikocheni wanatumia, na Lindi pia wanatumia gesi asilia. Lakini ulivyojielekeza kwenye nishati safi ya kupikia, niseme tu kwamba nifikiri utakurejea swala la LPG, ambayo LPG inatumika na watu wengi.
Kabisa. Na hiyo hiyo ndio naizungumzia, ambayo ndio inatumika kimsingi, ndio inatumika kwa sasa.
Kwa sasa hivi LPG ni tunaagiza kutoka nje, inaagizwa kutoka nje na inasindikwa hapa nchini.
Umeuliza kuna mikakati mingi ambayo inafanywa na nafikiri utakuwa unakumbuka mwaka jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua haya mambo ya nishati safi ya kupikia, na waziri mwenye dhamana Mheshimiwa January Makamba amekuwa analisimamia ili swala la upatikanaji wa nishati safi ya kupikia. Na nafikiri utakuwa na kumbukumbu kwamba amekuwa anatembea hata maeneo ya vijijini kwa ajili ya kuwasaidia wananchi kuwagawia mitungi ili waweze kutumia hiyo nishati safi. Lengo ni kupunguza madhara yanayotokana na kuni ambayo pia yana athari kwa afya na mazingira. Umeongelea swala la bei.
Tulitegemea zitapungua kwa sababu kampeni zinavyoendelea zipungue, lakini tulikuwa tunanunua 20,000, sasa hivi tunanunua hadi 22,000. Ule mtungi mdogo.
Okay. Inategemeana na mtungi na mtungi. Nafikiri bei haziko sawa kwa wote, inategemeana unatumia na mtungi gani. Lakini niseme tu kwamba biashara ya LPG ilikuwa ni ndio inaanza katika soko letu. Sasa hivi tuna waagizaji wa jumla 11 na tuna wanaosambaza karibu 80. Sasa ukiona bei kati ya mtungi mmoja na mtungi mwingine zinatofautiana sana kwa sababu kuna ushindani mkubwa. Hakuna hata mmoja kati ya hawa wakubwa ambao wanauza ambaye anamiliki soko kwamba anasema anamiliki soko labda asilimia 35. Hapana, ni wako wengi, hawa 11 wote wanashindana, na ndio maana unakuta kwamba maeneo mengine bei mtungi mmoja uko chini, mwingine uko juu.
Sawa sawa sawa. Muda umekimbia kwa hivyo unajua hapa tumebaki na dakika 2 hivi, dakika moja.
Hitimisha.
Hatujazungumza kabisa kuhusu umeme. Tunakaribia kukamilisha mradi wa umeme mkubwa kabisa wa kule bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini mradi wa Rusumo na wenyewe pia ndio uko ukingoni. Kinyerezi 1 lilikamilika hivi karibuni na imefanya pia mahitaji, tunaambia mahitaji ya megawatt zile 1500 ambazo zinaweza zikatutosheleza kwa matumizi hapa ndani yako vizuri. Sasa miradi hii mingine, jana pia tumeona mradi wa umeme jua mkubwa kabisa. Miradi hii yote ikikamilika, kwa ufupi ikikamilika tutarajie pengine mnaweza mkafikiria upya kuhusu upangaji wa bei za umeme. Lakini kabla hujajibu hilo mkurugenzi, kwa muda huu kuombe tu kwanza tupate habari alafu tutarejea hapo kumalizia na swali hilo ambalo nimekuuliza. Naam, na sasa turejee katika mazungumzo yetu ambapo tulikuwa tunahitimisha na mkurugenzi mkuu wa EWURA tukizungumza kuhusiana na udhibiti wa huduma za nishati na maji. Mkurugenzi, niliuliza pale kuhusu umeme kwa miradi hii inayofanyika sasa na ambayo mingine imeshakamilika na nyingine inaelekea ukingoni. Tutarajie mnaweza mka tafakari upya kuhusiana na bei za umeme ambazo zipo kwa sasa?
Asante ndugu mtangazaji. Labda tena nitumie nafasi hii kuipongeza serikali kwa uwekezaji mkubwa sana ambao inafanya katika sekta hizi mbili, sekta ya nishati na sekta ya maji. Umeongelea swala la matarajio ya bei kupungua, na nafikiri hapa tufahamu kwamba tunaongelea swala la uwekezaji na kama ni uwekezaji, kila mwekezaji anategemea marejesho kutokana na kwenye uwekezaji wake. Huu uwekezaji unafanyika na serikali kwa hiyo swala la faida kubwa au linaweza lisiwe katika matarajio makubwa sana. Lakini nataka kusema tu kwamba ili kuifanya hii sekta iwe endelevu, swala la watumiaji kulipia huduma ambazo ni pamoja na hizi uwekezaji ni jambo la msingi, kwa sababu tusipofanya hivi tutajikuta tena baada ya kwamba tumeongeza megawati hizo kadhaa. Mfano naweza kupa mfano 2003 tulikuwa na megawati 800 na sasa hivi tuko kwenye megawati 1800. Na tukiingiza hizi za Julius Nyerere Hydropower megawati 2115 tutaingia kwenye megawati kama 4000.
115.
Lakini tukumbuke kwamba wakati tutakuwa na megawati takriban 4000, uchumi wetu unaendelea kukua, na ili Utulivu tunaouona wa upatikanaji wa nishati uweze kuendelea, tunahitaji kuendelea kuweka uwekezaji. Kwa hiyo sitaki kufanya ahadi ambayo ya kuleta matumaini tu, lakini kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba kunaweza kukawa na ongezeko la bei au punguzo la bei kidogo, lakini sio kwamba bei zitabaki pale pale kama ambavyo zimebaki sasa toka 2016, kwamba ili hawa TANESCO tuweze kuwa hold accountable kwamba watoe huduma bora, ni lazima tuwape fursa ya kurejesha wanachokiwekeza na kuendelea na uwekezaji.
Haiwezi kumaterialize, haiwezi
Haya, tunavyohitimisha, ni nini unawahakikishia wananchi juu ya majukumu yenu EWURA?
Ni shukuru. Dira yetu ni kuwa ni mdhibiti wa masuala ya nishati na maji katika hali endelevu na kwa viwango vya kimataifa. Huo ndio mwelekeo wetu. Kwa hiyo katika kusaidia serikali kutimiza maono iliyonayo, serikali ina mipango mingi. Tuna Vision 2025, tuna SDG, tuna African Development Agenda. Vitu vyote hivi vinategemea upatikanaji wa maji na nishati ya uhakika, endelevu, ya bei nafuu, na katika hali ambayo ni very sustainable way. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tumepewa majukumu hayo ya kuhakikisha upatikanaji wa nishati hiyo kwa wote, ili kuweza kuleta manufaa kwa uchumi mpana. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tutaendelea kuitumikia nchi yetu katika nafasi ambayo tumepewa na katika mamlaka tuliyopewa ili kuhakikisha kwamba swala la upatikanaji wa huduma katika nchi yetu na kuchangia maendeleo ya nchi linaweza kufikiwa.
Haya, mkurugenzi, nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana, nashukuru.
Nilikuwa nazungumza na ndugu yangu Titus Kagua akaniambia pia na majukumu mengine ambayo mnakwenda kutekeleza sehemu. Kwa hiyo tunawatakia pia safari njema.
Nashukuru sana.
Na karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Naam.
Nakushukuru.
Naam, ni Dr. James Andilile ambaye ni mkurugenzi mkuu DG, Director General wa EWURA, tukizungumza naye masala mbalimbali kuhusu udhibiti wa huduma za nishati na maji. Bado tunaendelea na mengine na tutarejea muda si mrefu.